Naitwa Mateo Mwita, ni mwezeshaji wa shirika Right to Play. Tamasha hili tumeliandaa kwa ajili ya kuhamasisha elimu kwa mtoto wa kike, lakini masuala ya usawa wa kijinsia na ulinzi wa mtoto. Tunaona kwamba mtoto wa kike akipewa elimu itakuwa inamjenga zaidi yeye mwenyewe, lakini na jamii inayomzunguka, kwa sababu kwa muda mrefu sana watoto wa kike wamekuwa wameachwa nyuma kwenye masuala ya elimu, na sasa hivi tumekuja kwenye kijiji cha Rigicha pamoja na Wegete ili kuhamasisha jamii ione umuhimu wa kumpeleka shule mtoto wa kike, kwa sababu fursa zinakuwa ni nyingi kwake yeye binafsi, lakini kwa jamii inayomzunguka. Sisi kama Right to Play tunasisitiza ujifunzaji kwa mbinu ya michezo. Michezo ukiangalia kwanza inaboresha afya, lakini pia inasababisha kupunguza swala la utoro, kwa sababu walimu wanavyotumia mbinu hiyo kufundishia darasani, wanafunzi wanahusika moja kwa moja katika ujifunzaji. Yaani mwanafunzi anakuwa ndio chanzo cha ujifunzaji, lakini hajisikii kuchoka kwa sababu anashiriki katika ujifunzaji. Kwa hiyo akirudi nyumbani anakuwa anakumbuka siku ya pili kesho kurudi shule, kwa sababu alichojifunza jana kilikuwa na manufaa sana kwake. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inahamasisha kuja shule kila mara na kila siku. Asante.
Nini wito wako kwa jamii?
Na jamii tunataka iwaachie watoto hasa wa kike. Tukisema hasa wa kike hatumaanishi kwamba watoto wa kiume hawapaswi kupata elimu. Hapana, tunajua kwamba watoto wa kike wamekuwa wameachwa nyuma kwa kiasi kikubwa. Sasa tunataka kufanya uwiano sawa kati ya upatikanaji wa elimu kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni wawaruhusu watoto wa kike, lakini pia wawapunguzie majukumu nyumbani, kwa sababu watoto wa kike wanavyoenda nyumbani na watoto wa kiume, watoto wa kike wanapewa majukumu zaidi nyumbani kuwashinda wale wa kiume. Utakuta yeye ndo anaenda kutafuta kuni, yeye ndo anaenda kutafuta maji, yeye ndo anapika. Vitu vyote vinachukua muda wake ambao anatakiwa apumzike, acheze na ajisomee yale masomo aliyokuwa amefundishwa kwa siku husika. Kwa hiyo jamii wapunguzie majukumu watoto wa kike ili wapate fursa sawa ya usomaji kama wale wa kiume.
Kwa majina naitwa Lea Kimaro, ninafanya kazi na shirika la Right to Play ambalo linafanya mradi wa kuboresha kiwango cha elimu na elimu jumuishi au kwa Kiingereza Enhancing Quality and Inclusive Education. Mradi huu unatekelezwa katika mkoa wa Mara kwa wilaya mbili za Serengeti na Tarime. Lengo la mradi kama ambavyo nimetambulisha hapo mwanzo ni kuinua ubora wa elimu na kuhakikisha kwamba elimu inakuwa jumuishi, kwa maana ya kwamba watoto wote wa kike, wa kiume na wale wenye mahitaji maalum wanapata fursa ya kupata elimu. Pamoja na mambo mengi tunayofanya, pia tunafanya uhamasishaji kwa jamii kwa ajili ya wao kutambua umuhimu wa kumpa mtoto wa kike fursa ya elimu kama ambavyo wanatoa fursa hiyo kwa watoto wa kiume, kwa sababu katika jamii kubwa ya maeneo haya tunayofanya kazi, mtoto wa kiume anapewa zaidi fursa kuliko wa kike. Kwa hivyo sisi kama shirika tumeona ni vyema tupaze sauti kama mojawapo ya sapoti jitihada za serikali kuhakikisha kwamba mtoto wa Kitanzania anapata elimu. Tupo katika tamasha la michezo ambalo leo ni kilele, lakini kumekuwa na mfululizo wa shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zikiandaliwa kufikia leo siku ya kilele. Na hapa tuko shule ya msingi Rigicha katika kata ya Rigicha, tukihusisha shule mbili za Wagete na Rigicha. Kauli mbiu ya tamasha hili ni haki ya elimu kwa mtoto wa kike, zingatia ulinzi wa mtoto na usawa wa kijinsia, kama kauli mbiu inavyojieleza. Kumekuwa na shughuli mbalimbali zilizofanyika mbele ya wazazi na jamii kwa ujumla ambazo watoto wamewasilisha zikiwa ni kero zao ambazo wao wanaona zinawakwamisha haswa watoto wa kike kupata fursa hiyo ya elimu. Mfano majukumu mengi, kuozwa katika umri mdogo, wazazi kuthamini zaidi mali kuliko watoto na ule upendeleo wa watoto wa kiume na kumkandamiza mtoto wa kike kwenye baadhi ya fursa. Kama ujumbe unavyosema, na mimi pia ni wito wangu kwa jamii kwamba Mungu anapokubariki mtoto, awe wa kike au wa kiume, awe mlemavu, bado anabaki kuwa mtoto na anastahili kupata haki zake sawa sawa na yule ambaye hana changamoto zozote. Kwa hiyo nawataka jamii kuungana mkono kwa pamoja kuwafichua watoto ambao labda waliwahi kuanza shule lakini wakasitisha masomo kwa sababu zozote, au hawajawahi kupata fursa ya kwenda shule, au ni walemavu. Tusaidiane kuwaibua ili tuhakikishe tunawapatia hiyo fursa, kwa sababu ni haki yao ya msingi. Lakini tunapozungumza maendeleo, hakuna maendeleo yanayojengwa na wanaume tu au wanawake tu au watu ambao sio walemavu tu. Kumbe ni lazima tuungane pamoja wote, wanaume, wanawake na watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu wakipewa fursa wanaweza wakawa ni watu wa kutegemewa kwenye jamii. Basi tuwape fursa na tuje kwa pamoja kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jamii yetu ya Rigicha, lakini pia Serengeti yetu, mkoa wetu wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Asante.
Majina naitwa Ignas Elias Kagoe, nafanya kazi na shirika la Right to Play kama afisa elimu. Shirika la Right to Play limekuwa ni shirika la kimataifa ambalo limekuwa likifanya kazi ya kumsaidia mtoto ili aweze kujifunza kupitia michezo, ambapo leo tupo katika kata ya Rigicha ambapo tumekuwa tukifanya tamasha la usawa wa kijinsia. Lengo ni kuielimisha jamii kwamba watoto wote wana haki sawa ya kupata elimu na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Tamasha hili tumekuwa tunashirikiana na shirika la St. Justin ambao wenyewe wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja na shirika la Right to Play katika kumwezesha, kumlinda na kumpatia mtoto elimu. Kwa hiyo leo tumefanya tamasha letu ambalo limekuwa likihusisha michezo mbalimbali kwa watoto, lakini watoto pia wamekuwa wameshiriki katika mpira wa miguu ili waweze kuwa katika hali ya usawa wote kwa pamoja. Hivyo tunaiendelea kuihamasisha jamii kuwa katika hali ya usawa, usawa kwa wote, watoto wote wapatiwe kipaumbele katika elimu pasipo kujali jinsia yao. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Gloria Anthony, ninafanya kazi na shirika la St. Justin Center for Children with Disabilities. Shirika letu linahusika na malezi ya watoto wenye ulemavu. Watoto wenye ulemavu tunafanya kazi ya kuwapatia mahitaji na malezi kwa kuzingatia utu na haki za binadamu. Kitu tunachokipa kipaumbele ni elimu, elimu kwa watoto wote. Mtoto akiwa mlemavu anapaswa apate elimu sawa na watoto wengine ambao hawana ulemavu. Hiyo itamsaidia yeye aweze kujitambua na kutokuwa mzigo katika jamii. Pia inapunguza makali ya ulemavu wake. Pia ninafanya kazi sambamba na shirika la Right to Play katika mkoa wa Mara, ambao tunafanya kazi katika wilaya mbili, Tarime na Serengeti. Lakini hapa Serengeti, shirika la Right to Play limetoa kipaumbele hasa kwa elimu kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike anatakiwa apewe kipaumbele katika kupata elimu, usawa wa kijinsia. Pia mtoto wa kike anatakiwa alindwe na aepushwe na adhabu kali. Shirika la Right to Play linatekeleza mpango wake huu chini ya project ya IKWI, ambapo tunafanya kazi katika mashule mbalimbali, mimi nikiwa nasimamia vituo 10 katika wilaya ya Serengeti. Leo hii tumekutanika hapa shule ya msingi Rigicha, ambapo tumeunganisha kata mbili, kata ya Rigicha na Wagete, tukiwa tuna bonanza la watoto tukihamasisha kwa michezo, kwa sababu mashirika yetu yanasaidia kutoa elimu na kufikisha ujumbe kwa wazazi na jamii kwa njia ya Michezo. Kwa hiyo tuko hapa tunafanya bonanza la michezo, lakini kipaumbele ni kumpatia mtoto wa kike elimu, pia ulinzi. Mtoto wa kike anapambana na changamoto nyingi sana.
Kwa majina naitwa Kimori Makongoche Moremi, ni mtendaji wa kata ya Rigicha. Siku ya leo ni bonanza ambao wameshirikiana shirika la St. Just pamoja na Right to Play. Lengo la bonanza ni kujifunza na kutafuta haki sawa kwa wote kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Lakini kipaumbele tunachokiona ni jinsi gani ya kumuinua mtoto wa kike kupata elimu, hususan katika jamii zetu hizi za vijijini. Waache kuwabana watoto wa kike, wawape haki sawa kama wanapowapa watoto wa kiume, ikizingatia watoto wa kike ndo wana majukumu makubwa sana, ndo mama wa taifa hili, tukizingatia hata rais wetu ni mwanamke na anaweza na anaendelea kuweza kuhudumia taifa hili.
Ndugu zangu, naomba siku hii tuitumie kutubadilishia mienendo tulionayo kuhusu watoto wa kike. Watoto wote tulionao hapa, hakuna mtu anayechagua kwamba mimi nataka nizae mtoto wa kiume ama mtoto wa kike. Wote tunapewa na Mwenyezi Mungu. Nani atanyosha mkono kwamba yeye alichagua kuzaa mtoto wa kike wa kiume? Wote tunapewa na Mwenyezi, kwa maana kwamba Mungu anapokupatia mtoto awe wa kiume awe wa kike, wote anaamini wana haki sawa. Wito wangu kwa wazazi wote mliohudhuria hapa na wale ambao hukuhudhuria hapa, ninaomba watoto wote tuwape haki sawa. Na ukiangalia kama Mama Sofia Kimorori aliyotoka hapa ametoa mfano mzuri sana. Wewe chukua mfano tu kwamba mtoto wa kike wa mzee fulani na mtoto wa kiume wa mzee fulani wote wamesoma, wamekwenda mpaka chuo kikuu na baadaye wakarudi nyumbani. Walipofika, mtoto wa kike akapata mchumba na mtoto wa kiume naye akapata mchumba, mchumba acha mke, mchumba. Sasa wote kwa namna moja wakaenda kuposa, huyu akaenda kuposa huku, huyu akaenda kuposa huku. Mtoto wa kike babake akasema nahitaji ng'ombe 8, na vile vile mtoto wa kiume kule kwa mtoto wa kike wakasema tunahitaji ng'ombe 8 na vikorobozo vingine kama sufuria, blanketi na shuka. Nani ametoa na nani ameingiza? Maana yake mtoto wa kike atakuwa ameingiza ng'ombe 8 na vikorombokezo vingine, lakini mtoto wa kiume atakuwa amefanya nini? Ametoa. Lakini bila uongo na bila kuficha, hata ninyi wazazi wenye watoto, kama Mama Sofia alivyosema, ukipiga simu sasa hivi kwamba mimi naumwa, ambaye atakujulia hali kila baada ya nusu saa ni mtoto wa kike. Mtoto wa kiume, na mimi ni mwanaume navyozungumza, si kwamba nimejitoa. Mtoto wa kiume, hata mwalimu Warioba akiniangalia, ni wale tunaosema baba niko busy kidogo, nitakucheki. Hiyo kukucheki, anaanza kamaliza wiki hajakucheki. Kwa hiyo lazima tukubaliane kabisa, wazazi wangu na watu ambao tunalingana umri, tujitahidi sana kuwasomesha watoto wa kike.